Nilikuwa napata shida sana kuamini kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja ama miwili mtaweza kufanya kazi hii kubwa ya kukamilisha ujenzi wa shule hii mkishirikiana na wananchi. Na ndiyo maana bila kuwaambia, nadhani nimewaambia jana tu kwamba leo ninakuja. Sababu kubwa ya kuja, wakati mwingine anasema sisi kwenye Biblia tunasema Tomaso, ukashuhudie kwa macho yako mwenyewe. Sasa nimefika hapa naona madarasa yameisha na shule imeisha kwa sababu ya ushirikiano mzuri wa wananchi hawa wa Masena na viongozi ninyi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nawashukuru na kuwapongeza sana. Kazi hii najua haikuwa rahisi, ilihitaji watu wajitoe, wawe wazalendo, wachapakazi, wafanye kazi usiku na mchana bila kujihurumia, lakini wahurumie maendeleo ya taifa lao ambalo Mheshimiwa Rais anataka lifike mahala pa juu zaidi. Kwa kitendo hicho mlichokifanya ni zawadi kubwa ya kwanza ambayo serikali yetu ya awamu ya sita mnaipa, na mimi nawapongeza sana tena kwa mara nyingine. Mheshimiwa Rais alisikia kilio chenu cha kwamba mnahitaji kuwa na shule hapa kwa mazingira ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umeyasema. Watoto wetu walikuwa wanasafiri umbali mrefu kuja kufikia shule ili waweze kupata elimu. Na Mheshimiwa Rais lengo lake ni kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanaposoma elimu hii ya sekondari wanasafiri umbali mfupi ili wasichoke, lakini zaidi nguvu zao zote wazielekeze kwenye masomo wanapofundishwa na walimu wao darasani. Na ndiyo maana ninyi ni mashahidi, hata mwaka jana aliongeza madarasa mengi sana ya sekondari ambayo yalikuwa hayapo, madarasa ya sekondari 12,000 na madarasa ya shule ya msingi 3,000 kwa kutoa bilioni 300. Ndio maana mliona mwaka jana watoto wetu 907,000 walipochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, wote waliingia siku moja, ikawa ni historia kwa nchi yetu. Hawajawahi kuingia siku moja, kwa sababu siku zingine walikuwa wanaingia kwa awamu wakati madarasa yakiendelea kujengwa. Lakini kwa mwaka huu walipoingia kidato cha kwanza mwanzoni, wote waliingia 907,000 kwa mara moja. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Hata mwaka huu tulipomwendea kwamba mwakani tena Januari 2023 watoto wetu tumepiga hesabu tukaona madarasa yatakuwa ni shida, madarasa 8,000 itakuwa kazi kuyapata, bilioni 160 zinatakiwa. Mheshimiwa Rais hakusita, akatupa bilioni 160 kujenga madarasa 8,000 ambayo mojawapo ndio shule hii ya Masena iko kwenu. Nani kama Mheshimiwa Rais? Tumchangie sana. Mheshimiwa Rais anaumizwa sana na watu kutopata elimu. Popote panapohitaji nguvu zake kuingilia kati kuhakikisha watoto wetu hapa wanapata elimu, yuko mstari wa mbele kufanya hivyo. Na ndio maana amekuwa akituagiza sisi watendaji wake kuhakikisha tunasimamia watoto wetu wanapoenda shuleni wapate elimu bora, ujuzi, maarifa, stadi za kuwawezesha watoto wetu hawa hata wakipata elimu yao wawe na uwezo wa kujitegemea wenyewe, wawe na uwezo wa kuendeleza jamii yao, nchi yao, kuleta mchango wa maendeleo katika taifa letu tunaohitaji. Na ndiyo maana katika elimu hii ya sekondari sio tu madarasa haya aliyoyatoa Mheshimiwa Rais, bado ameidhinisha uwepo wa mradi wa miaka 5 kuanzia mwaka jana, katika kipindi cha miaka 5 kuboresha elimu ya sekondari katika taifa letu kwa kutenga mradi wa trilioni 1.2 wa kuboresha elimu ya sekondari. Katika mradi ule pamoja na mambo mengine, jumla ya madarasa, jumla ya shule mpya kabisa 1026 zitajengwa. Katika shule hizi 1026, shule 1000 zitakuwa zitakaa kwenye kata zetu kote na vijiji vyetu. Lengo ni hilo hilo la kuhakikisha kwamba mtoto wetu asisafiri umbali mrefu anapokwenda kusoma. Na shule 26 zitakuwa ni shule za mikoa kwa ajili ya wasichana za bweni kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Na shule hizi zitajengwa katika kila mkoa, shule moja itajengwa. Mradi huu tayari umeshaanza kutekelezwa mwaka uliopita wa fedha, na tayari shule hizi za kwenye kata mbalimbali zimeshajengwa shule 232 na shule za mikoa 10 zimeshajengwa katika taifa yetu. Huku tunakoendelea miaka mitatu ijayo, tunategemea shule zile zilizobaki kufikia 1000 zitajengwa. Tukianza na mwaka huu wa fedha unaoendelea, kabla ya mwezi wa 6 mwakani, tayari tutaleta shule 136 zitakazoletwa kwa ajili hiyo ya kujenga shule hizo.
Na katika halmashauri hii ya Kongwa tutawapa shule moja nyingine. Najua mnayo sasa hivi moja, tutaongeza shule nyingine moja. Na shule hizi zitakuwa ni za kisasa kabisa. Ni shule ambazo zinajengwa kwa shilingi milioni 600 jumla. Shilingi milioni 470 zinatolewa kujenga miundombinu yote ya shule. Na pale ambapo halmashauri inatuambia tumekamilisha kujenga miundombinu ya shule hizi kwa milioni 470, watapewa tena milioni 130 ili milioni 100 zijenge nyumba za walimu na milioni 30 zinunue kompyuta zijaze kwenye darasa la kompyuta, watoto wetu wanabofya bofya tu pale shuleni. Elimu hii ya sekondari Mheshimiwa Rais amelenga kuiboresha iwe kubwa, bora, ya hali ya juu kuwahi kutokea katika taifa letu. Na ndiyo maana walimu wetu wamejipanga na hawezi kufanya kazi hiyo peke yao, lazima muunge mkono ninyi. Na bado Mheshimiwa Rais kuanzia mwaka huu wa fedha ameamua vile vile kuhakikisha kwamba elimu ya awali na msingi nayo iimarishwe kama vile ambavyo mpango mkakati wa kuimarisha elimu ya sekondari unafanyika. Katika elimu ya awali na msingi tathmini imekwisha kufanyika. Mradi wa kuboresha elimu ya awali na msingi umeshaandaliwa, unaitwa BOOST kwa Kiingereza, lakini ni mradi wa kuboresha elimu ya awali na msingi. Na mradi huu umetengewa jumla ya shilingi trilioni 1.15 katika kipindi cha miaka 5 zitatumika kuhakikisha kwamba elimu ya msingi na awali inaboreshwa. Na huko mnafahamu kwenye elimu ya awali na msingi, kwenye madarasa yetu kule yapo mengine yamechoka kabisa, yamekuwa yako hoi, yamechakaa. Mradi huu unalenga kuhakikisha kwamba madarasa yote yaliyochoka yanabomolewa na kujenga upya. Madarasa yote yatabomolewa kujenga upya. Lakini vile vile mradi huu unalenga, zipo shule zingine za msingi zina wanafunzi wengi, msongamano umejaa. Unakuta shule moja ya msingi ina wanafunzi zaidi ya 1500. Zipo zenye wanafunzi 2000, 3000, inawezekana hata hapa Kongwa zipo. Mradi huu umelenga katika shule zote ambazo zitakuwa na wanafunzi wengi zaidi ya 1500. Mtatupa eneo la pembeni jingine tujenge shule mpya kabisa, afu watoto wengine tuwatapishie kule. Naona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ananikumbusha kwamba Kibaigwa pale shule ile ya msingi ni wanafunzi 2400. Nakwambia hapo tutajenga shule mpya ili tuweze kuwapeleka wanafunzi pale sehemu nyingine. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba katika elimu ya awali na msingi inaboreshwa miundombinu yake na watoto wetu wanasoma katika mazingira yaliyo mazuri zaidi. Katika mazingira hayo, ili tuweze kumpa zawadi kubwa Mheshimiwa Rais, wajibu wetu sisi kama wananchi na viongozi wa chama na serikali ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais na jitihada za walimu kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanapata elimu iliyo bora kabisa kama serikali inavyokusudiwa. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wa shule za msingi na sekondari wanapata ujuzi, maarifa, stadi zinazotakiwa kwa ajili ya kujiendeleza wao wenyewe kwenye maendeleo yao na maendeleo ya wananchi, wazazi na taifa kwa ujumla. Walimu hawawezi kufanya kazi hiyo wakafanikiwa peke yao bila msaada wa viongozi wetu wa chama na serikali walioko hapa, wananchi na wazazi kwa ujumla. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nafurahi sana ninapoona wapo viongozi wa chama hapa. Kwa kweli nawapongeza sana. Inafarijika na tunafarijika sana na inatia moyo unapoona wazazi, wananchi na nyinyi mnaungana na serikali kuhakikisha kwamba maendeleo ya elimu yanapewa kipaumbele. Walimu hawa nimeona hapa wapo walimu wangu na mimi ni mwalimu. Wapo walimu wenzangu hapa katika taifa hili. Walimu hawa wanafanya kazi kubwa sana kwenye mazingira mnayoyajua. Walimu katika taifa letu wanafanya kazi kubwa sana. Wanahitaji kwa vyovyote vile kutiwa hamasa, kutiwa ari, kutiwa moyo, kuwaunga mkono ili kazi yao ya kuliletea taifa maendeleo ya kielimu liweze kufikiwa. Na mkumbuke, ni walimu hawa hawa wamepewa sio jukumu tu la kuleta pengine maendeleo ya kielimu kwa maana ya ujuzi, maarifa kwa watoto. Wamepewa jukumu jingine la muhimu sana. Walimu hawa katika taifa letu ndio wazazi wa pili. Kazi ya mwalimu sio tu kuhakikisha kwamba mtoto huyu anapata ujuzi na maarifa, lakini kazi ya mwalimu kwa niaba yetu sisi wazazi, analeta maadili, nidhamu na uadilifu wa mtoto, kumpata Mtanzania yule ambaye Tanzania inataka awe. Kwa maadili ya watoto hawa yanaletwa na walimu wakiwa shuleni.
Tukumbuke walimu hawa ndio wanaokaa na watoto wetu muda mrefu zaidi kuliko sisi wazazi. Na hivyo walimu hawa licha ya kuwapa watoto ujuzi na maarifa, wanalo jukumu la kiuzazi kuhakikisha kwamba walimu hawa wanawapa maadili mema na utii na nidhamu na mila na desturi na utanzania wetu. Walimu hawa kwa sababu wanafanya kazi kwa niaba yetu na kuleta ujuzi kwa watoto wetu, hawawezi kufanya kazi hii wao peke yao. Wanahitaji nguvu za chama na serikali, viongozi, wananchi, wazazi na jamii kwa ujumla kuwaunga mkono jitihada hizo za kuletea taifa maendeleo, kwa maana ya kuleta watoto wetu walio na ujuzi, watoto wetu walio na nidhamu, adabu na maadili ya Watanzania. Hawawezi kufanya kazi yao hiyo peke yao. Wanahitaji nguvu yako we baba, wanahitaji nguvu yako we mama, yanahitaji nguvu yako wewe DC, yanahitaji nguvu yako wewe mkurugenzi, yanahitaji nguvu yetu sisi afisa elimu wa mkoa na viongozi wote. Tuunge mkono jitihada za walimu. Walimu wameamua. Tulikuwa nao maafisa elimu wa mikoa hawa wote Tanzania, tulikuwa nao jana kwenye kikao chetu, tumekaa nao siku mbili tukitafakari kwa pamoja namna tutakavyouanza mwaka wa 2023 kuboresha elimu kwa aina ya pekee ambayo haijawahi kutokea. Tumepanga nao mikakati mikubwa, na wamepanga na wameamua. Nasi kwa pamoja tumeamua kwamba kuanzia tarehe 9 Januari 2023 tunakuja kivingine. Mambo ya kusema sema kila siku kuboresha elimu bila kuona vitendo hatuyataki tena. Tunataka mtoto wetu anapoingia darasa la kwanza, tumemleta huyo mtoto kutoka kwako. Walimu wetu watahakikisha wanafanya kile wanaoliweza kwa juhudi zao na kwa msaada wako wewe mzazi, kuwaunga mkono, kusukuma watoto waende wakasome na kuangalia walichokisoma shuleni, kuhakikisha mtoto huyu wa darasa la kwanza anajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Hatutaki tena kusikia ndoto na salamu kwamba kuna watoto wetu wa darasa la kwanza wanamaliza darasa la kwanza au mwaka wa kwanza hawajui kusoma na kuandika. Hii haitakuwa historia yetu tena Tanzania.
Wanashukuru sana serikali kwa kuwasaidia kupata majengo haya. Kama ilivyo kule, hata hawa pia na wao ilikuwa ni sehemu ya jitihada za wananchi kuchimba msingi. Wamekuwa na vilio, walikuja hapa, mmoja kati ya wakurugenzi wa ofisi yako alivyokuja hapa, kwa kweli walifurahi sana. Kwa hiyo matokeo haya na wao wanayatambua, na ndio maana tumewaeleza kila mara kwamba wanadeni watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, tutashangaa kama hawataweza kuja hapa. Kwa hiyo hilo lote wanalielewa, lakini pia tumewapa jukumu jingine kuhakikisha kwamba hili swala la chakula alilozungumza, watoto wetu wanaendelea kupata chakula. Yote maelekezo tuliyotoa kule tayari tumeshawapatia wananchi hawa. Na kimsingi tu ni kwamba hapa kuna shule inaitwa Masena ya msingi na wanafunzi wengine wako hapa, lakini kuna wanafunzi wengine wako shule gani mkurugenzi? Wanafunzi wengine Isanga ya Isanga. Sasa 251 unaweza ukaona kwa shule zote tatu na wote wanaenda umbali mrefu. Kwa hiyo kupatikana kwa shule hii sasa kunaenda kuondoa adha yao kutembea umbali mrefu, lakini pia angalau kuondoa ile dhana ya baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakiambia watoto wafanye makosa, wajibu vibaya kwa sababu wanaona umbali unakuwa mkubwa sana. Sasa hivi sisi kama serikali kwa maana ya wilaya ya Kongwa sasa tunaendelea kulisimamia hilo.
Ndio maana amesema leo anataka kuja kama Tomaso ili amweleze mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba zile shule mbili ambazo ulikubali zijengwe zimejengwa, zimekamilika, zitapokea watoto. Sasa kujenga shule jambo moja, kusoma ni jambo lingine. Mimi diwani wenu mwaka wa 22, mwenyekiti wenu wa halmashauri, mbunge wangu hayupo, lakini katibu mkuu, kama kuna kazi ambayo Mwenyezi Mungu atatulipa ni namna ambavyo tulipopewa madaraka, jukumu letu lilikuwa ni elimu. Tulikuta shule za msingi mwaka 2000 ziko 50. Sasa hivi tuna shule za msingi 120 kwa kuhamasisha wananchi. Sekondari zilikuwa 3, sasa hivi tunazo 35, lakini tunashirikiana nao. Sasa wananchi wangu, lazima mjue kwamba serikali inawapenda sana, kwa sababu inataka watoto wenu wasome, watoto wa masikini wa Masena wasome mpaka chuo kikuu. Mkishajengiwa shule, akina mama nyinyi kidogo kuna maeneo mna shida, lakini mkiweza kusomesha watoto nyinyi akina mama ndio mnafaidi zaidi, kwa sababu mtoto akisoma akiwa wa kike, we mama ndio utakula raha moja kwa moja.
Akija kwako uko na mmeo, atakufikia hela. Kama baba anampa laki, we utapewa 300,000. Anasema hizi mama ficha, nikimpa baba ataongeza mke mwingine. Kweli sio kweli? Kwa hiyo akina mama, watoto kusoma wanatakiwa wasimamiwe. Rais wetu anawapenda sana, hakuna ada. Kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita watoto wanasoma bure. Na katibu mkuu, sisi Kongwa tunajua ziko familia uwezo ni mdogo, lakini wanapofaulu kwenda kidato cha kwanza labda special school na kidato cha tano na cha sita, kwa wale ambao wazazi hawana kitu kabisa, mkurugenzi, kila mwaka tunatenga bajeti, tunawasaidia nauli. Kwa sasa ni nauli, madaftari na nini, ili wasome hao watoto wa ndugu zetu. Kwa hiyo serikali inawapenda. Mimi ninachowaomba 25 tusimsahau mama. Mama Samia anafanya kazi kubwa sana. Kama wananchi, jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha mko salama. Kuna mtu anapigwa hapa? Si mmeamka, mmeenda mashambani, mmeambiwa tunakuja, mmekusanyika. Mnadhania nchi zingine ziko kama Tanzania? Nchi zingine mkiachana na mwanao asubuhi na mkeo, mkikutana jioni ni majaliwa. Kwa hiyo jukumu la rais la kwanza ni kuhakikisha ulinzi na usalama wa Watanzania upo. Jukumu lake la pili ni kuhakikisha watoto wenu wanasoma. Sasa hivi ukiweza kumsimamia mwanao na kumsimamia, msimamie kweli akina baba. Akamaliza form 6, akapata division 1 au 2, daraja la kwanza au la pili, kuna mkopo wa serikali atapewa, anapewa pesa za kumsomesha chuo kikuu. Mtoto akiwa na akili, zile pesa zile anaweza akawa anakuletea wewe laki laki, unalimia. Una sikukuu hii ya mwaka mpya anakuletea laki, mnakula ubwabwa na kuku, umekosa nini? Kuna serikali ya aina hiyo duniani? Rais wetu mbaya? Rais ni mzuri kwa sababu anachokifanya ndio maendeleo ya kwako wewe kama familia. Haya mabarabara ya maji haya ni maendeleo ya jumla, lakini maendeleo ya kweli ambayo kila mzazi akiyasimamia ni mtoto kusoma. Dr. Msonde wazazi wake walimsimamia. Hivi mnategemea wazazi wake wana shida? Tunataka na sisi tubadilike, ndio maana tumejenga shule Masena na waachia kazi ya kuhakikisha watoto wote tuliowachagua kuja hapa wanasoma, wanamaliza, wanafaulu. Tunaelewa na watu wa Masena? Akina mama yoyote akiungana na mmewe kupeleka mtoto kuosha vyombo Dar es Salaam, tunamfunga miezi 6. Tunaelewana jamani? Ule umaskini ane nilimchiwa sijui sina uwezo. Rais ameshasema mwanao anasoma bure, hakikisha anasoma, usiwe na tamaa ya hela ndogo ukamtumikisha mwanao ili upate 50,000 mwanao aache kusoma. Masena oye! Mimi nawashukuru sana kwa sababu tulikubaliana tujenge shule na leo mgeni rasmi ameona tumejenga. Ni mgeni rasmi vyo tunamalizia. Tumeshakubaliana na mkurugenzi, hao watu sasa hivi wanaingia kwenye kilimo watatusumbua. Tukisema tuanze kuwachangisha, tunatoa pesa, ni mifumo tu, lakini tumeshatoa pesa kwa ajili ya kukamilisha vyoo. Kwa hiyo utapopata nafasi tena tunakukaribisha. Sisi wewe ndio injini yetu, kwa sababu unasimamia elimu ya Watanzania, lazima tukuunge mkono. Na wananchi wamesikia, umewaeleza maneno ya maana sana. Wataungana na walimu kwa sababu jamii zina tofauti kidogo. Baadhi ya jamii huwa wanafikiria mwalimu ni mtumishi, analipwa mshahara, hatakiwi kusaminiwa. Yaani wanamchukulia poa, Kiswahili cha kisasa. Jamani, mwalimu ni mtu muhimu sana. Mimi wakati nasoma kipindi cha masika, tukivuna karanga, mama ananipa, nampelekea mwalimu. Namvunjia mahindi, napeleka kwa mwalimu. Ananipa mayai, napeleka. Mama hakusoma, baba hakusoma, lakini wale wazazi wa zamani walikuwa wanajua mwalimu anaishi kwa raha. Mmevuna, anapelekewa gunia la mahindi, anapelekewa gunia la karanga. Hivi kwa nini asifundishe watoto wenu? Hichi ndio anachokisema kwamba muungane na walimu ili watusaidie kufundisha watoto, watoto wenu wote wafaulu. Masena oye! Asanteni sana.